Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ipo kwa mujibu wa sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, sheria namba 11 mwaka 2007, na kwamba kama mnavyofahamu majukumu yetu yamegawanyika katika makundi makuu matatu: kundi la kuelimisha umma na kundi la kufanya utafiti na kutoa ushauri, kufanya system analysis, lakini pamoja na uchunguzi. Kwenye kundi hili, kwenye kazi hii ya uchunguzi, mara nyingi tumekuwa tukifanya chunguzi mbalimbali, hasa tunapopokea malalamiko ya wananchi kulalamikia au kuwalalamikia watu kujihusisha na vitendo dhidi ya rushwa, na kwamba mara nyingi tukipata taarifa hizo huwa tunajitahidi kufanya uchunguzi, na baada ya kufanya uchunguzi kuwafikisha mahakamani wale wote wanaotuhumiwa kwa kujihusisha na vitendo dhidi ya rushwa. Sasa kwa leo tunapenda kuhabarisha umma kwamba jana tarehe 10 mwezi wa 6 2020, kwa kushirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa taifa mkoa wa Kagera, tumeweza kumfikisha mahakamani Bwana Gideon James Igangaza katika mahakama ya hakimu mkazi Kagera Bukoba kwa makosa ya kujipa mamlaka ambayo hakuwa nayo. Kwa hiyo tumemfikisha mahakamani na amefunguliwa shauri la jinai lenye namba 138 ya mwaka 2020. Sasa katika uchunguzi wetu ambao tuliupata, tumeweza kuthibitisha kwamba Bwana Gideon James Igangaza mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka jana 2019 akiwa mlinzi wa mahakama katika mahakama ya mwanzo ya Mabila iliyoko wilaya ya Kyerwa, aliweza kujipatia fedha kiasi cha shilingi 60,000 kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye ndugu yake alikuwa mshtakiwa katika mahakama hiyo. Yeye akijua kwamba ni mgambo, mlinzi asiyekuwa na mamlaka ya kutoa dhamana, aliweza kuwarubuni ndugu zake ni kuambia kwamba yeye ana mamlaka ya kumpatia dhamana, na akawaomba kiasi hicho cha shilingi 60,000, akachukua, na baada ya kuchukua kiasi hicho hakuweza kuwasaidia, hali iliyopelekea mwananchi huyo kuja kutoa taarifa TAKUKURU, na TAKUKURU ikaweza kufanya uchunguzi wake, na baada ya uchunguzi kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ya taifa mkoa wa Kagera wameridhika kwamba mtu huyu alitenda makosa. Kwa hivyo amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni kujipa mamlaka asiyokuwa nayo, yani false assumption of authority. Kosa hili liko chini ya kifungu cha 99 kifungu kidogo cha B cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Na kosa la pili ambalo ameshtakiwa nalo ni kosa la kujipatia fedha au manufaa kwa njia za udanganyifu. Mara baada ya kufanya udanganyifu wa kwamba na mamlaka ya kuwasaidia watu wao kwa kuwapa dhamana na wao wakakubali, basi wakakubali kumpa kiasi hicho cha fedha shilingi 60,000 ambayo nayo ni makosa. Kwa hiyo pia tumemshtaki chini ya kifungu cha 342 cha sheria kanuni ya adhabu, sheria hiyo hiyo ya sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kwa hiyo tangu jana amefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yake.